Mazuri kabisa.
Aisee, salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tueleze ndugu yetu, mechi ilikuwaje hii leo?
Mechi ilikuwa ngumu kama unavyoona, ligi saizi imekuwa ngumu hasa ukizingatia Mashujaa wanapokuwa nyumbani hawajawahi fungwa mechi wana mechi kama 7 hivi au 8 hawajafungwa. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa maelekezo ya mwalimu na wachezaji wenzangu tumeweza kupambana kuweza kupata pointi 3. Ni kitu kizuri pia ambacho inabidi tuendeleze kwa sababu malengo ya timu na management pamoja ya Simba Sports Club ni kuweza kuchukua ubingwa huu.
Unadhani hii leo maeneo gani tulikuwa bora? Kipindi cha kwanza tunapata bao moja, kipindi cha pili tunakuja kufunga mabao mawili.
Nadhani ni kila eneo tulikopo vizuri. Ukiangalia idara ya nyuma, golikipa, viungo, strikers wamefanya kazi yao nzuri wakaweza kufunga goli 3. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama striker anaweza kufunga goli 3, midfield anampa striker anafunga na mabeki wanazuia, ni kitu kizuri.
Duchu, nini kwako kimeongezeka? Mechi iliyopita umecheza vizuri, hii leo pia umecheza tena vizuri.
Yeah. Nadhani tu ni consistency mentality na kujua timu inataka nini na wakati gani. Ni hicho tu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi timu yetu tunacheza back to back. Kwa hiyo hawezi kucheza mchezaji mmoja kila siku. Kwa hiyo anapopata mchezaji mwingine nafasi inabidi tumsupport ili aweze kucheza kwa nufaa ya timu na kwa nufaa yake mwenyewe pia binafsi.
Race za ubingwa unaziona zimekaa vizuri zaidi?
Sisi malengo yetu ni kubeba ubingwa. Kwa hiyo sisi tunachoangalia. Na ukiangalia mpaka sasa hivi tupo kwenye malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana mpaka mwisho.
Sawa, tumalizie kwa mashabiki ambao wamejitokeza hii leo kutusupport hapa.
Ya, hilo ni kubwa sana ambao sisi kama wachezaji tunatambua mchango wao na tunatambua mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunahakikishia mashabiki kwamba tunaweza kupambana mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashukuru kwa support yao, ni kubwa sana kwetu wachezaji, tunaahidi kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Shukrani sana.
Asante.